Mambo vipi traders? Karibuni sana mpgforex. Jina langu naitwa Jobson Edward. Na leo nataka nizungumzie vitu vya msingi ambavyo unatakiwa kuvifahamu wewe kama beginner au wewe kama mtu ambaye unatamani kuianza biashara ya forex na hujui uanze na kipi umalizie na kipi. Kwa hiyo leo nitatoa mwongozo maalum wa vitu vya msingi ambavyo unatakiwa uvifate ili uweze kuwa na mafanikio kwenye hii biashara ya forex. Sasa kitu cha kwanza kabisa tukianza biashara yenyewe ya forex, lazima uelewe kwamba forex market ni kitu gani. Lazima ujue kwamba biashara ya forex ni nini. Kwa hiyo tunasema kwamba biashara ya forex ina involve kuuza na kununua kwa currencies za nchi tofauti tofauti. Kwa hiyo lazima usome kuhusiana na jinsi gani soko lenyewe la forex linavyo operate. Kuuza na kununua huko ni jinsi gani kuna operate, kwamba unakuta euro inauzwa, US dollar inanunuliwa, sijui British pound inanunuliwa, NZD inauzwa. Lazima uelewe jinsi soko linavyo operate. Na lazima ujue kwamba kuna hizo, katika hizo currency kuna currency ambazo tunazifahamu kama major currency, currency kubwa, na kuna currency ambazo tunazifahamu kama currency ndogo. Lazima ujue kwamba USD, Euro USD, NZD USD, USD JPY, hizo ni sample au tunasema mojawapo kati ya pair ambazo tunasema kwamba ni major currency, currency kubwa, pesa zenye thamani kubwa. Lakini pia lazima uelewe kuhusu trade session. Lazima ujue kwamba kwenye trading kuna session, kuna vipindi. Tunasema kwamba kuna masoko makubwa ya forex ambayo yanafungwa na kufunguliwa katika siku. Kwa hiyo lazima uelewe kwamba katika siku tunasema session ipi inaanza, session ipi inafuata, session ipi inamalizia, session gani ina overlap, session zenyewe ni zipi na zipi. Kwa hiyo lazima ujue tuna London session, tuna New York session, sijui tuna Sydney session, tuna Tokyo session. Lazima ujue hizo ni basic, tunasema ni basic kabisa. Ukiwa unaanza biashara ya forex lazima uelewe vitu kama hivyo. Lakini pia lazima uelewe kuhusiana na masuala ya market participants. Hawa tunasema kwamba ni tunasema market player, watu ambao wana involve kwenye biashara yenyewe ya kuexchange pesa. Unaona, kwa sababu tumeshafahamu kwamba forex ni biashara ya kuexchange currency. Sasa watu wanao exchange currency lazima wajue, au tunasema kwamba market player, watu wenyewe ambao wana involve kwenye hiyo biashara lazima wajue ni watu gani. Lazima ujue kwamba kuna, tunasema kwamba kuna market makers, kuna professional trader, kuna sijui benki, kuna hedge funds, lakini pia kuna retail trader, mimi na wewe. Kwa lazima ujue hao watu ambao wana involve kwenye biashara ya forex, watu wanao participate kwenye biashara ya forex, lazima uwajue ni watu gani. Then ukishaelewa hivyo, hiyo ndo inatupeleka sasa kwenye point yetu ya pili kwamba ni kitu gani cha pili ambacho unatakiwa kukifahamu ili uweze kuifanya biashara ya forex. Kitu cha pili cha msingi sana ili uweze kufanya biashara ya forex trading, unahitaji kutafuta knowledge au uelewa wenyewe wa namna jinsi ya kufanya analysis, kwa sababu kwenye trading tumeshaona kwamba tunatakiwa kuuza au kununua. Sasa ili tupate faida ni pale ambapo bei inaenda uelekeo wetu. Kwa kitu cha msingi tunachotakiwa kujua ni kwamba bei itapanda au bei itashuka. Hilo ndo swali ambalo traders wote wanajiuliza duniani. Bei itapanda au itashuka? Na ukijua, ukilijibu hilo swali manake umepata hela. Sasa kitu cha pili ambacho ni kitu unachotakiwa kufanya wewe kama beginner, unatakiwa sasa kujieducate wewe mwenyewe, kujipa knowledge, kutafuta knowledge kwenye vyanzo vyovyote vile. Kuna vyanzo vingi, kuna website mbalimbali, kuna YouTube channel mbalimbali, unaweza ukatafuta mentor akakufundisha, ili mradi upate knowledge ya namna jinsi ya kufanya analysis. Unaona? Analysis ndio itakao kuonyesha kwamba bei inaenda wapi, bei inapanda au bei inashuka. Sasa analysis zipo za namna mbili. Tuna fundamental analysis na tuna technical analysis. Na hapa ndo sehemu ya msingi sana ambao trader wengi ambao wanaanza huwaga wanajichanganya. Traders wengi wanaoanza huwa wana concentrate 100% kwenye technical analysis. Wanasahau kwamba bei inasogezwa na vitu viwili. Bei inaweza ikasogezwa kwa technical analysis, lakini bei inaweza ikasogezwa kwa fundamental analysis. Sasa traders wengi wanaoanza huwa wanaisahau fundamental analysis, hawaizingatii kabisa, na hicho ni kitu ambacho kinapelekea wanatengeneza loss. Unaona, lakini fundamental analysis ndio kitu cha msingi na ndio kitu cha kwanza. Unapokuwa unafanya analysis, lazima ufanye analysis, lazima uzingatie fundamental, kwamba tunaposema fundamental tuna maana gani? Fundamental tunamaanisha kwamba ni economic event, matukio yote ya kiuchumi. Unaona, sababu hii ni biashara ambayo ina involve kuuza au kununua pesa. Sasa kama ina involve kuuza au kununua pesa, ina maana kuna kupanda au kushuka kwa thamani ya pesa hizo.
Tunazoziuza na kuzinunua. Sasa kama hizi pesa zinaweza zikapanda au zikashuka, unadhani matukio ya kiuchumi makubwa hayawezi kusababisha bei ikapanda au ikashuka? Kwa mfano GDP, gross domestic product, ikipanda au ikishuka ina effect moja kwa moja kwenye currency za nchi husika. Unaona, kuna kitu kama NFP, non-farm payroll. Unaona, idadi ya watu ambao wamepata ajira katika nchi husika. Idadi ya watu waliopata ajira ikiongezeka au ikishuka, it means inaenda kuaffect moja kwa moja thamani ya hiyo pesa ya nchi husika. Unaona, kuna kitu kingine kama inflation. Inflation ikiwa kubwa kwenye nchi, maana yake inaenda kuaffect moja kwa moja tunasema kwamba ile thamani ya pesa ya nchi ambayo imetokea hiyo inflation. Kwa hiyo haya ni matukio, ni mfano tu wa matukio ya kiuchumi ambayo yana affect moja kwa moja kupanda au kushuka kwa hizi pesa. Sasa lazima uwe tayari kuelewa hizi economic events. Lazima uzisome na ujue kwamba hizi economic events natakiwa nizi trade vipi na zikitokea zinakuwaje. Unaona, kwa mfano kama hiyo NFP ni data ambayo inatolewa kila mwezi. Kwa hiyo ukistudy ukajua jinsi ya kuitrade, maana yake kila mwezi unakuwa una opportunity ya kutrade. Kwa sababu kwenye kutrade tunatengeneza hela pale thamani inaposhuka na hata thamani inapopanda. Kinachotakiwa cha msingi ni kwamba kupredict sawa sawa. Unaona, kufanya prediction sawa sawa. Kama umeona bei inashuka thamani, ukisell unatengeneza faida. Kama umeona bei inapanda thamani, ukibuy unatengeneza faida. Kwa hiyo haya matukio ya kiuchumi yakitokea, yanapotokea, kwa mfano NFP ikitangazwa mwezi fulani kwamba idadi ya watu waliopata ajira, unaona, kwenye sekta nje ya kilimo imeongezeka kutoka labda mwezi uliopita walikuwa watu 400,000, lakini mwezi huu watu 700,000 wamepata ajira. Hiyo moja kwa moja inatuaminisha kwamba uchumi wa nchi hiyo ambao hiyo tunasema hiyo NFP imepanda, lazima uchumi wake utapanda, kwa sababu namba kubwa ya watu watapata kipato, watapata ajira, watakuwa wana purchasing power, wana nguvu ya kwenda madukani kufanya manunuzi. Kwa hiyo uchumi wa ile nchi utapanda, kwa hiyo pesa ya hiyo nchi itapanda. Hiyo ni fundamental. Unaona? Kwa hiyo hapo tuna predict kwamba hapo bei au tunasema bei ya hiyo currency inaweza ikapanda kama ikitokea mazingira hayo. Lakini ikitokea kinyume chake, endapo kama watu walioajiriwa mwezi huu walikuwa ni watu 400,000, alafu mwezi uliofuata wakatangazwa watu 200,000 ndio wameajiriwa, manake inatupa implication kwamba uchumi au bei ya hiyo pesa, ninaposema bei namaanisha thamani ya hiyo pesa katika hiyo nchi itaenda kushuka, kwa sababu idadi ya namba ya watu ambao wamepata ajira ni ndogo. Manake watu watakaoenda kufanya manunuzi watakuwa wachache, manake kutakuwa hiyo pesa itashuka kidogo kiuchumi. Unaona, kuna vitu kama bank policy. Unaona, benki kuu, kuna policy mbalimbali ambazo benki kuu inaweza ikazitengeneza ambazo moja kwa moja zikaenda kuaffect thamani ya pesa ya nchi husika. Kwa mfano, tuchukulie mfano wa mazingira yetu ya hapa Tanzania. Ikitokea kwa mfano labda imetokea inflation, unaona, na watu wengi wanakuwa wana pesa wanayo mkononi, wanaweza wakafanya manunuzi. Maanake ikitokea mazingira hayo, benki kuu anaweza akatengeneza policy kwamba akaziamuru hizi benki zote, commercial bank tunaziita, kwamba labda interest rate, kwa sababu benki kuu ndo anayepanga tunasema riba itakuwa ni kiasi gani, kwa sababu benki kuu yeye ndo anayewawekea mabenki yote riba. Kwa hiyo benki kuu anaweza akiona kwamba inflation, maana yake anaona okay, raia wengi wamekuwa wana pesa, sasa tunatakiwa sisi kama government tuichukue pesa kutoka kwenye mikono ya raia, unaona, ili kucontrol inflation. Kwa hiyo wanachokifanya, wanaenda tu kwenye policy, wanaenda ku make policy, wanatengeneza policy kwa hawa mabenki kwamba labda wanaweza wakaongezea interest rate, kwamba kama ilikuwa riba kwenye mkopo ni 5%, tunaongeza inaenda 12%. Ikiongezeka riba, manake wanawa discourage watu kwenda kuchukua mikopo. Kwa maana nyingine wanapunguza tunasema purchasing power kutoka mikononi mwa watu na wanaihamishia kwenye government. Sasa policy kama hizo zinaenda ku affect moja kwa moja mambo ya bei za currency mbalimbali duniani. Sasa kumbuka hapa tunazungumzia worldwide, tunazungumzia nchi kubwa kama Marekani, nchi kama Uingereza, nchi kama Japan, nchi kubwa zenye uwezo mkubwa wa kiuchumi, ambapo hivi vitu kwa sisi Tanzania hapa tunaweza tukaona GDP, NFP inaweza tusione effect yake kwenye uchumi moja kwa moja, lakini tunazungumzia strong nation, nchi kama USA. Ukisikia NFP imetangazwa USA, inaenda kuleta impact dunia nzima, kwa sababu ile ni nchi ambayo ina control uchumi almost wa dunia nzima.
Unaona? Kwa hiyo hizi ni data ambazo dunia nzima watu wanazifuatilia. Unaona? Na watu ambao hata wana trade currency nyingine lakini wanafuatilia kuona kwamba NFP itatuletea uelekeo gani, kwa sababu NFP inaweza ikaleta uelekeo hadi kwa currency nyingine za nchi nyingine. Kumbuka tunazungumzia USA. Unaona, nchi kubwa, powerful nation in the world. Kwa hiyo fundamental analysis nadhani ni kitu cha msingi sana ambacho beginners wengi wanakipuuzia na wanakikosa na kinasababisha wanatengeneza loss, kwa sababu iwe itakavyokuwa technical analysis ambayo ndo point yetu ya pili ninaenda kuizungumzia sasa hivi, ikae vizuri itakavyokaa, lakini fundamental ikitoka ujue inaenda kuharibu mpango wote. Unaona? Sasa twende kwenye technical analysis, alafu mwisho nitakuja kucombine zote ili tuzizungumzie zote, umuhimu wa kuzichanganya technique zote, fundamental analysis pamoja na technical analysis. Sasa tunapozungumzia technical analysis tunazungumzia unafanya uchambuzi wa masoko haya ya kimataifa, unafanya uchambuzi kwa kutumia system za kitechnical, system za kiteknikali. Unaona? System za kitechnical kwenye biashara ya forex ni vitu kama chart pattern. Unaona, kwenye chart yako pale zile candlestick zinavyopanda na kushuka zinatengeneza pattern mbalimbali. Kwa hiyo kuna namna jinsi ya kuzistudy hizo pattern na kugundua kwamba zinakupa uelekeo gani, zinakuambia nini. Unaona, kuna vitu kama indicators, unaona, ni vitu vya msingi ambavyo utatakiwa uvijue. Unaona, sasa unatakiwa ujue technique mbalimbali au mbinu mbalimbali, kwa mfano kama support and resistance. Hivyo ni vitu ambavyo lazima uvijue na vyenyewe ili uweze kuwa na uwanja mpana wa kufanya analysis. Unaona, lazima ujue kutumia demand, unaona, demand zone and supply zone, lazima ujue kuzifanyia analysis ili ugundue kwamba, kumbuka tunatafuta kuona kwamba bei itapanda au bei itashuka. Hilo ndo swala la msingi kwa traders. Unaona, na hiyo ndo objective namba moja ya trader, kujua kwamba bei itapanda au itashuka. Sasa hizi zote ndo mbinu mbalimbali za kugundua kwamba bei itapanda au bei itashuka. Kwa hiyo kuna option nyingi sana kwenye technical analysis, kuna option nyingi sana. Ndo kama hivyo, kuna traders wengine wanatumia tunasema hizo trend line, kuna wengine wanatumia support na resistance, kuna wengine wanatumia demand and supply. Unaona, kuna wengine wanatumia technique, zipo nyingi, Fibonacci retracement, unaona, lakini kuna wengine wanatumia indicators. Unaona, wanatumia indicators, lakini indicators sio kitu cha kukiamini 100% na sio kitu cha kukitumia peke yake. Unaona, traders wengi wanaotumia indicator wanachanganya, unaona, wanachanganya na either labda na support and resistance, wanachanganya na technique nyingine, lakini sio utumie indicator peke yake kwamba RSI au umeona moving average ukaona inakwambia kwamba ina overbought, basi wewe ukaenda ukabuy, hapo utakuwa unakosea. Unaona? Kwa hiyo sasa tumeshaona kwamba ili uweze kuifanya biashara yenyewe vizuri, unatakiwa ujue jinsi ya kufanya analysis kwenye soko. Ujue jinsi ya kufanya analysis, na ili ufanye analysis kwenye soko unatakiwa utumie njia mbili. Njia namba moja, lazima uangalie fundamental analysis inakwambia nini, lakini njia namba mbili lazima uangalie technical analysis inakwambia nini. Sasa fundamental analysis yenyewe ni nzuri kwa sababu inakupa uelekeo, direction, inakupa prediction kwamba hii bei, hii pesa inaweza ikapanda au ikashuka kwa muda fulani usiojulikana, lakini haikwambii exactly kwamba ni wapi au ni muda gani inaenda kushuka, ni sasa hivi au ni baadaye. Unaona, hiyo ndo disadvantage ya fundamental analysis, haikwambii kwamba ni wakati upi ambao bei inaenda kushuka. Kwa hiyo ila inakupa forecast kwamba bei itapanda, lakini kwa kipindi gani, kwa muda gani, hajui. Sasa hapo ndo inapokuja technical analysis. Unaona, technical analysis yenyewe ni nzuri kwa maana inakupa entry, na baadhi ya matrader wakubwa wanaitumia technical analysis ni kama wanasema is a study of trend. Unaona, ni kama study ya trend, kuona kwamba trend inaenda wapi sasa, trend ina buy au trend ina sell, kwa sababu kuna uptrend, kuna downtrend. Unaona, kwa hiyo technical analysis yenyewe ndio inakwambia ukistudy pale ukaona labda double bottom, unaona head and shoulders, unagundua okay, bei inaenda ina sell. Unaona, kwa hiyo hivyo vitu ndo vinakuwa ni vitu vya msingi kwa sababu vinakuonyesha entry kwamba ingia sasa hivi. Unaona, utaona kabisa pale pattern labda imetokea candlestick, bullish engulfing, bearish engulfing, inakwambia sell au inakwambia buy. Unaona, inakuonyesha exactly point ya wewe kuingia na kwenda kufanya maamuzi. Kwa maana nyingine ku place trade yako, kubuy au kusell. Kwa hiyo hivyo ni vitu viwili, lakini kila kimoja kina faida na hasara yake.
Sasa ili uwe trader mwenye mafanikio unatakiwa kuvichanganya vyote na uhakikishe unatumia faida ya kila style ya kufanya analysis. Fundamental analysis unaenda unaangalia, okay, kama unataka kuitrade euro US dollar, lazima uangalie fundamental inasemaje kuhusiana na currency ya USD. Inasemaje fundamental? Unaona, lazima uangalie matukio ambayo yanaendelea katika nchi ya Marekani ya kiuchumi makubwa. Unaona, kama NFP kwa mwezi husika inasemaje, GDP kwa mwezi husika inasemaje. Unaona, unakuja kwenye nchi ya nchi zingine hizi, kama una trade labda NZD, utaenda kwenye nchi ya New Zealand, utaangalia kwamba NZD inasemaje. Unaona, na matukio mengine ya kiuchumi ambayo yapo mengi. Unaona, kwa sababu sitayazungumzia yote, kwa sababu hapa natoa tu mwongozo wa kujua kwamba ni vitu gani vya msingi vya wewe kuvizingatia ili uweze kuifanya biashara ya forex trading kwa mafanikio makubwa. Kwa hiyo nadhani utakuwa umenielewa kwenye hii point yangu namba 2 kwamba ninapokuambia unatakiwa uitafute elimu, na maanisha uitafute elimu ya fundamental na uitafute elimu ya technical analysis. Ujue kufanya analysis kwa kuangalia pattern, kwa kusoma trend, lakini pia ujue kwamba kuna matukio makubwa ya kiuchumi ambapo yanatangazwa na yanapatikana. Ujue tu jinsi ya kuyasoma na jinsi ya kuyainterpret, kujua kwamba yataleta implication gani kwenye soko au kwenye pair husika. Unaona? Kwa hiyo nadhani hapo utakuwa umenielewa. Sasa hiyo inatupeleka kwenye point yetu namba 3 ambayo naenda kuizungumzia sasa hivi. Kitu cha tatu ambacho beginner unatakiwa kukifahamu kwenye biashara ya forex ni jinsi ya kumanage riski zako sasa. Unaona? Kwa sababu kama tuna buy na kusell na kama hii biashara ina involve kuuza au kununua na thamani ya pesa inaweza ikapanda au kushuka, manake unaelewa tunaposema thamani ya pesa inaweza ikapanda au inaweza ikashuka, hasa hapo kwenye kushuka. Kwa hiyo lazima ujue kwamba kuna namna ambayo watu au traders huwa wana manage riski. Sio kwamba trader wenye mafanikio sana ni kwamba wana akili sana ya kusoma chati au wanajua sana kuisoma chati kiasi kwamba wana win all the time. Hapana. Yaani kitu ambacho unatakiwa kuelewa ni kwamba trader wenye mafanikio makubwa sana ni kwamba wenyewe wana uwezo mkubwa wa kumanage risk zao, lakini huwa wana lose. Sema wanapo lose, wana lose kiasi kidogo kwa sababu wanawahi kumanage risk. Unaona? Hiyo inawatofautisha na beginners. Beginners wengi wanapo lose wanaendelea ku add more position, wana add tena position. Unaona, wanabishana na trend, kitu ambacho sio sawa sawa. Kwa hiyo unatakiwa uitafute elimu ya namna jinsi ya kumanage risk proper, unaona, kwa usahihi, ili usiweze kuchoma akaunti yako. Unaona? Kwa hiyo hapo kuna masomo mengi sana ambayo utatakiwa kuyapata na kujua kwamba ni approach ipi uende nayo. Kwa mfano tunaweza tukasema kitu kikubwa ambacho watu wengi huwa wanasema, unaona, ma mentors wengi huwa wanasema kwamba risk what you can afford, bla bla bla, lakini unachotakiwa kujua ni kwamba hakuna mtu ambaye anapenda kupoteza. Of course hiyo inajulikana. Hakuna mtu ambaye anapenda kupoteza. Kila mtu anapenda kuongeza, lakini sio kupoteza. Sasa kwenye hii biashara kupoteza, it is a part of business. Yaani kupoteza ni mojawapo ya maisha ya trading. Ipo kwenye maisha ya trading. Sasa kitu kikubwa ambacho huwa tunakizingatia ni kwamba pale tunapopoteza haturuhusu kupoteza kwa kiasi kikubwa. Hiyo ndo proper risk management. Tunapopoteza haturuhusu kupoteza kwa kiasi kikubwa, lakini pale tunapokuwa tunaongeza tunaiacha trade ili iongeze zaidi. Sijui kama unanielewa. Unaona? Lakini kuiweka sawa hii point ni kwamba unapokuwa unatumia risk management, kwa mfano umeweka stop loss order, umeingia kwenye market kwa bei fulani ukaweka stop loss ya bei ya chini. Sasa na ukaweka take profit bei ya juu. Let's say kwa mazingira ambayo mtu anabuy, tunazungumzia mazingira ya mtu ambaye anaenda kununua. Sasa umeiweka stop loss chini, umeona labda bei ilikuwa ni shilingi 4,000, umeweka stop loss kwenye shilingi 3,000 kwamba bei ikirudi nyuma hadi kwenye shilingi 3,000 basi wewe utatolewa kwenye market. Unaona? Sasa bei ikitokea imeenda upande ambao huo huo imekuja kukutoa, imekuja hadi kwenye bei yako imekutoa, maana yake ni kwamba bei tunasema kwamba trend imeshakukataa, kwa sababu wewe mpaka umeingia umebonyeza trade, maana yake umefanya analysis ukaona kwamba bei ina buy. Sasa kama umetolewa out, maana yake bei ina sell.
Kwa hiyo usiendelee kubishana na trend, unaendelea ku add position za kubuy ukiwa na matarajio kwamba bei itarudi itabuy. You are losing. Unaona? Unachotakiwa wewe ni haraka sana kuangalia kwamba okay, bei imenikataa. Sasa kama bei imenikataa nifanye nini? Either kufanya analysis upya au kuifuata bei inapoenda. Unaona? Lakini hii ni kwa mtu ambaye ni scalper. Hapa namzungumzia sana sana scalper au day trader. Lakini kwa mtu ambaye anawekeza kwa muda mrefu, hii atatakiwa tu kuweka risk management ambayo inaendana na mazingira yake ya muda mrefu. Lakini hapa nazungumzia mtu ambaye ni day trader, hasa hasa day trader au mtu ambaye ni scalper. Kwa wewe day trader au wewe scalper, unatakiwa kujua kwamba bei ukishaona imekutoa nje, manake imeshakukataa, imeenda tofauti na wewe. Either fanya analysis upya ama badilisha uelekeo, ifate bei, kwa sababu unachotakiwa wewe ni kufata trend. Trend ndo pesa. Ukiifuata trend unapata pesa. Unaona? Sasa hii tatizo nimekutana nalo sana. Traders wengi unakuta mtu amebuy, amefanya analysis akaona ina buy, bei imeenda imemtoa, imemstop out, anabuy tena, unaona, imemstop tena out, anabuy tena, anaendelea ku lose, anaongeza position nyingi ambazo ni losers, zinapotea. Unaona? Hapo ndo unapotakiwa ku approach. Sasa professional wenzetu hapo huwa wana approach nzuri sana hapo kwenye mazingira hayo yakitokea. Ina maana kwamba mtu bei imeenda tofauti na wewe, maana yake imesha kutoa. Anza upya. Anza upya, fanya analysis upya, tafuta pair nyingine au hiyo hiyo pair ianzie analysis upya, au ifate trend. Kama imekukataa maana yake ina sell. Anza sasa kuangalia, okay, kama ina sell, okay, ngoja nitafute opportunity na mimi ya kuingia, ni sell nishuke nayo. Unaona? Hapo utakuwa una manage risk. Sasa hivyo mimi nakupa tu kama highlights, utatakiwa kutafuta hizo information ambazo zipo kwenye mitandao mbalimbali, kwenye channel mbalimbali, na watu wanaweza kukuelekeza. Unaona? Lakini kitu kingine unatakiwa kujua jinsi ya ku manage position size. Unaona? Hicho ni kitu cha msingi sana. Lazima ujue size ya position yako ambayo wewe unaenda kuitrade. Lazima uimanage na ujue kwamba unatembea na position size ya ngapi. Unaona? Hicho ni kitu cha msingi sana ambacho kama trader, kama mtu ambaye unaanza biashara ya forex trading unatakiwa na chenyewe kukizingatia sana. Lakini mwisho kabisa hakikisha kwamba usiriski kiasi ambacho haupo tayari kukipoteza. Unaona? Do not risk more than you can afford to lose on any trade. Usije ukaweka kiasi ambacho labda umeweka dola 500 alafu ukaitrade yote wakati unajua kabisa rohoni mwako haujalizia kuipoteza yote, haupo tayari kuipoteza yote dola 500. Kwa sababu kwenye forex kuna volatility. Unaona, bei inaweza ikapanda au bei inaweza ikashuka muda wowote ule kutokana na sababu mbalimbali. Sababu zipo nyingi sana, kama nilivyokuambia, kuna fundamental, kuna technique, lakini kuna sababu nyingine ambazo zinafahamika kama black swan events, matukio au majanga yasiyotabirika, yasiyotarajiwa, mambo kama kimbunga, mambo kama tsunami, unaona, mambo kama volcano, mambo kama war, vita. Unaona, hayo kwenye forex yanafahamika kama black swan events. Ni mambo ambayo yani yakitokea na yenyewe haijalishi technical analysis imekaa vipi, yanaenda kuvuruga kila kitu na bei itaenda uelekeo fulani. Chukulie mfano tu, mfano mdogo. Wakati mimi narekodi hii video hapa, kuna crisis inaendelea duniani, kuna vita ya Israeli na Hamas. Unaona eh? Sasa vita hii ilivyoanza, Hamas walivyowaataki Israeli mwanzo kabisa, watu walisha predict wakaona okay, Israeli kwa anavyojulikana lazima atarespond, lazima atajibu mashambulizi. Na atajibu mashambulizi wapi? Hamas kwa Iran. Kwa hiyo maana yake kama atajibu mashambulizi vita, Iran naye hatokaa kimya, atajibu mashambulizi, hii itatokea vita. Na vita kati ya Israeli na Iran itasababisha nini kwenye mambo ya economic? Unaona hapo ndo linapokuja swala la oil. Watu wakaitrade oil, wakaibuy oil, wakaona kabisa hapa hii vita inaenda kutokea na hii vita lazima oil itapanda bei. Na kweli oil imepanda bei na watu wametengeneza a lot of money kutokana na nini? Black swan events, matukio yasiyotarajiwa, matukio yasiyojulikana. Unaona, hayo yanajulikana kwenye forex kama black swan events. Kwa hiyo ni mambo ambayo pia yapo kwenye forex trading. Kwa hiyo tunavyosema kwamba do not risk more than you can afford, tuna maana pana sana. Unaona, hata kama umetrade vizuri, umekuwa wewe ni mzuri wa technical analysis kiasi gani, do not risk more than you can afford, kwa sababu kuna matukio mengine yanaweza yakaja kama upepo yakakutoa.
Unaona, sasa imagine umeriski kiasi kikubwa ambacho labda umechukua mkopo, unaona, kiasi pesa ambayo uwaga, mimi nasemaga tu wazi kwamba usije ukajaribu kuchukua hela ya mkopo ukaja kutrade. Usije ukafanya hicho kitu. Unaona, tafuta hela, fanya kazi, ukipata hela yako mwenyewe kwa jasho nenda kai trade. Hapo utakuwa una uchungu hata wa kuimanage, utakuwa una uchungu wa kuconcentrate kwenye chart kweli kuisoma na kuhakikisha una trade kitu ambacho ni sawa sawa. Unaona? Na pia hela ya kupewa ukileta kwenye trading huwa zina bahati mbaya, zina mikosi, unaona? Kwa hiyo jitahidi, tafuta, find money. Tafuta, fanya kazi, tafuta hata kama ni kidogo, anza kutrade kidogo kidogo. Unaona? Kwa hiyo sasa hapa tulikuwa tunazungumzia risk management, namna jinsi ya kumanage position size zako. Unaona, usiriski kiasi ambacho haupo tayari kukipoteza. Hilo ni kosa kubwa sana kwa beginner. Lakini pia namna jinsi ya kuapply strategy ya stop loss order. Unaona, stop loss order, namna nzuri ya kuapproach stop loss order. Sasa stop loss order ni order ambayo inakuzuia usipate hasara kwa kiasi kikubwa, usipoteze kabisa, usichome account. Unaona, kwa sababu ndo kama hivyo, inaweza bei ikaenda tofauti na wewe kutokana na hayo mambo mbalimbali. Kama hujaweka stop loss, maana yake unachoma account, unapoteza kiasi chote kama bei ikiendelea kushuka na wewe ulikuwa umebuy au wewe ulikuwa umesell alafu bei ikaendelea kuwa inapanda tu. Hata wewe umeweka dola 200 ikiendelea, maana yake you will lose kwa sababu hauna stop order. Bei inatembea, haikuti stop order, haiwezi kustop. Unaona? Kwa hapo ndo ukaja umuhimu wa kuweka stop loss. Stop loss ni kitu muhimu sana, lakini sasa stop loss na yenyewe lazima usome na uitafute elimu namna bora ya kuiapply stop loss, kwa sababu kwenye stop loss kuna siri nyingi sana ambazo zimejificha, na najua kwamba beginners wengi huwa wanaichukulia poa tu stop loss, anaiweka tu anaiweka tu. Unaona? Sasa utatakiwa kutafuta information kujua siri ambazo zipo nyuma ya stop loss. Stop loss ni kitu kikubwa sana kwenye trading, kwa sababu stop loss ni sehemu ambapo mabenki makubwa au professional trader huwa wanaitafuta kuona kwamba ni namna gani watafanya manipulation, watawatoa watu kwenye market na wenyewe wata exchange na kupata faida kwenye exchange. Unaona? Kwa hiyo sipo leo kwa ajili ya kuzungumzia hayo mambo ya kitechnical zaidi na sitaki kwenda deep huko, lakini nakupa tu mwangaza wa vitu ambavyo unatakiwa kuvijua, kwa sababu hivi vitu tukiviongea tu kawaida beginners wengi mnavichukulia kawaida, unaona, lakini ni vitu vya msingi sana. Lazima utafute elimu ujue ni namna gani professional trader wana manage risk na ni namna gani wanaweka trade na wanakuwa na consistency kwenye market. Na kama nilivyokuambia kwamba watu wenye mafanikio kwenye trading sio kwamba wana win 100%, hapana, huwa wana lose, lakini wanahakikisha wanapo lose wana lose kiasi kidogo sana, lakini wanapo win wana win kwa kiasi kikubwa, big time. Unaona? Sasa hizo ni strategy ambazo utatakiwa kutafuta knowledge kutoka kwa mtu sahihi. Unaona, kama ni mentor, tafuta mentor ambaye unaamini au umepata feedback kutoka kwa watu ambao wameshawaelewesha, ukaamini kwamba huyu anaweza na wewe akakuelewesha ukaelewa. Na kama unaenda kwenye website kutafuta sources, naweza nikakurecommend kuna website moja inafahamika kama babypips.com. Ni website nzuri sana ambayo ina information nyingi sana kuhusiana na forex trading. Unaona? Na ukienda huko kama unaelewa Kiingereza, unaelewa, unaweza ukaelewa kwa somo ukaelewa, basi Baby Pips ni mwanzo mzuri sana kwako, na ukienda utapata information nyingi sana kuhusiana na forex trading. Sasa nadhani kwenye risk management tutakuwa tumeshaelewana, na hiyo inatupeleka kwenye point yetu namba 4 ambapo tunaenda kuzungumzia kipengele cha broker. Ili uweze kufanya biashara hii ya kutrade haya masoko ya kimataifa, kwa sababu kumbuka kwamba haya masoko ni masoko ambayo yanafunguliwa na kufungwa kwenye zile session, London session, New York session, Sydney pamoja na Tokyo, yanafunguliwa na kufungwa. Unaona? Sasa kwenye hayo masoko yanavyofunguliwa ndo trader wanavyo involve, wanavyoingia kwenye market kwenda kufanya activities, kuuza na kununua. Sasa sisi retail trader, kinachotuunganisha na masoko haya, unaona, kuna kitu ambacho kinatuunganisha na masoko haya, tunasema kwamba mtu wa kati, kwa sababu sisi ili tu trade, tuna trade, lakini bei inakuwa inasogezwa na masoko yenyewe ambayo yanakuwa yanatembea duniani. Unaona? Tunasema kwamba ili tuweze sisi kuwekeza huko au kuweka hela alafu tukawa connected moja kwa moja na hayo masoko ya kimataifa, hapo ndo anapokuja broker.
Tunahitaji mtu wa katikati ambaye atatuconnect sisi retail trader moja kwa moja na masoko yenyewe ya forex ambayo yanafunguliwa na kufungwa kila siku. Unaona? Kwa hiyo hapo ndo inakuja sasa point namba 4 kwamba unatakiwa umchague reliable, trusted broker. Unaona? Hicho na chenyewe ni kipengele cha muhimu sana ambacho kama beginner unatakiwa uelewe. Kwenye broker hapa watu wengi huwa wana confuse na kuna kesi nyingi sana hapa. Watu huwa wanachanganya kati ya brokers na platform, na zinawaliza watu wengi, zinawaumiza sana watu wengi. Unakuta mtu anaambiwa kwamba oh, deposit hela kwenye account, kwenye platform fulani, unakuwa unapata return kila siku ya ukiweka $100 unapata $10 kila siku au $20 kila siku. Unaona? Huyo ni platform. Broker hafanyi kazi hiyo. Broker hamfanyii mtu trade. Broker hamtradii mtu, kwa sababu akimtradia mtu tayari hiyo inakuwa ni conflict of interest. Unaona, broker yeye yupo pale kwa ajili ya kutu access sisi, kutuwezesha sisi kuweza ku place trade, kubuy au kusell. Tunapata faida, tunapata hasara, hajui. Lakini yeye kuna namna yake ambayo yeye na yeye anapata faida kulingana na sisi tunavyokuwa tuna trade. Yeye kuna namna anapata faida, aidha labda kwa kutumia spread au wengine wanakuaga wanaweka commission. Unaona? Kwa hiyo sasa hapa unatakiwa na kwenyewe utulize akili sana na uhakikishe unafanya research yako wewe mwenyewe, ujue kwamba unamhitaji broker wa aina gani na unamtumia broker wa aina gani, na ujue kwamba upo kwenye mazingira gani, upo kwenye nchi gani, upo Afrika Mashariki. Lazima ujue mabroker ambao watakuofa vitu ambavyo wewe kwa mtu hapa Afrika Mashariki ndio vitakuwa vitu ambavyo unavitumia. Unaona? Kwa mfano labda utahitaji broker ambaye ni rahisi kutuma hela kutoka kwenye mitandao ya simu ya Tigo Pesa, M-Pesa, Airtel Money kwenda kwenye akaunti ya broker. Unaona? Hiyo ni inakuletea urahisi wa wewe kufanya nini, kuweza ku access account yako na kutrade kwa urahisi faster. Kwa hiyo kuna mabroker wengine hawana hizo option. Kuna mabroker wengine ni benki tu, lazima ufanye payment kupitia benki. Kuna wengine lazima ufanye payment kupitia labda mifumo ya ki-internet, PayPal, unaona, au mifumo mingineyo. Lakini hiyo ni homework yako wewe, utatakiwa wewe uchague broker kulingana na mazingira yako, kulingana na unachotaka wewe. Mimi nakupa tu highlights kwamba kuna mtu anaitwa broker, huyu ni mtu wa katikati, huyu ni mtu anayetuconnect sisi retail trader na masoko ya forex au masoko ya kimataifa. Unaona, na ili tuweze kuaccess, kuweza kutrade kwenye hayo masoko, hatuna namna yoyote isipokuwa kupitia kwa broker. Lazima tupitie, lazima tu deposit hela kwa broker, then ndo tu trade. Tukitengeneza faida tuna withdraw, tukitengeneza hasara ndo hivyo. Unaona? Kwa hiyo broker anakuwa ni kitu cha msingi sana na kitu muhimu, kwa sababu hapa kuna uchafu mwingi sana ambao unafanyika hapa. Kuna scammers, kuna hizo platform kama nilivyokuambia, kuna vitu vinakujaga, yani watu wana confuse beginners, nashindwa kuelewa kwa nini, lakini wana confuse, wanachanganya kati ya broker na platform. Unaona, kwa mfano hizi platform kama sijui MTFE ambazo zimewatapeli watu, hizi ni platform ambazo zinawadanganya watu kwamba tutakutradia utakuwa unapata. Broker hawezi kufanya hivyo. Broker hawezi kukupa assurance kwamba utakuwa unapata faida kila siku, nitakupa return ya asilimia fulani. Sio kazi yake broker. Akifanya hivyo anaenda kinyume na kazi yake. Nakumbuka hili soko, masoko ya kimataifa yanasimamiwa na IMF, International Monetary Fund. Usifikiri tu kwamba wanaendaenda. Unaona? Kwa hiyo wana sheria, wamewekewa sheria. Wakifanya hivyo manake anatengeneza conflict of interest. Inatakiwa yeye anaweka tu platform, anakuonyesha bei iko wapi sasa hivi, anakuonyesha chati, unaweza ukafanya analysis. Lakini kikubwa ni kwamba anakupa access buy au sell. Unaona? Kitu ambacho kwenye TradingView au MetaTrader hatukipati. Yeye MetaTrader au TradingView kazi yake ni kukuonyesha wewe chati, lakini na yeye mwenyewe ukitaka kutrade kwake ni lazima upitie broker. Kwa broker ni kitu cha muhimu sana. Sasa hapo tu nilikuwa nakupa highlights kwamba lazima wewe mwenyewe kama beginner ufanye homework, ujue kwamba ni broker gani ambao wanatumika sana Afrika Mashariki, ni broker gani ni mwaminifu, ni broker gani ana uzoefu wa muda mrefu kwenye market, ni broker gani hana usumbufu kwenye kuweka na kutoa pesa. Unaona, ni broker gani ambaye ana experience, unaona, naweza nikitrade labda anachukua commission au anani charge in terms of spread. Lazima ujue hivyo vitu, unaona. Lazima uende deep zaidi ujue kwamba broker unavyokuwa umedeposit pesa una trade kwa broker, lazima ujue assurance yako wewe au ya huyo broker kwenye account yako.
Unaona, kwa sababu kuna scammers kama nilivyokuambia, kuna broker wengine wanachezea account za watu. Yaani kuna vitu vingi sana ambavyo vinaendelea kwenye hii industry. Unaona, ambavyo vinawachanganya, wakikutana navyo hapa beginners katikati vinawa confuse na vinafanya njia yao inakuwa ngumu sana kwenye maisha ya trading. Kwa hiyo utatakiwa upate information kwa mtu sahihi, mtu ambaye anaelewa haya mambo ili akueleweshe approach nzuri ya wewe kuapproach haya maisha ya kutrade, ili ujifunze na ujue kwamba unatumia njia gani. Lakini ukienda tu ndo utakutana na platform hizo, utaweka hela huko ukitarajia utapata pesa, matokeo yake siku mbili tatu umepata hela, siku ya nne unaingia kwenye game. Unaona, platform inageuka kuwa game. Hela yako lakini unaiona lakini huwezi kuitoa. Kwa hiyo lazima ujue kwamba kama wewe ni beginner, lazima utafute information sahihi kuhusiana na mabroker. Mimi nikupe tu experience yangu, mimi natumia broker ambaye namtumia miaka yote, ni broker anayefahamika kama Exness. Kama ukihitaji na wewe kumtumia, basi nimekuwekea linki kwenye description ya hii video, make sure unaicheki ili uweze kuitumia. Lakini ni broker ambaye ni trusted, ni broker ambaye mimi kwangu kwa conditions zangu naona ananifaa, naweza kudeposit kwa mitandao ya simu tu, Tigo Pesa, M-Pesa, unaona, na ni broker ambaye sijawahi kupata tatizo la kutoa hela. Unaona, mara zote ambazo nimetengeneza hela nimetoa hela. Unaona? Lakini hapo hapo kukuongezea, kuna baadhi ya broker wengine huwa wanaleta mizinguo sana pale kwenye news trading. Huwa wanaongeza spread inakuwa kubwa. Sasa hapo ndo ninapokuambia kwamba wewe beginner itafute information ili ujue, ninapokuambia spread inaongezwa inakuwa kubwa, ujue inamaanisha nini. Unaona? Kwa hiyo kuna baadhi ya broker wana michezo hiyo. Kuna broker wengine hawakuruhusu kabisa wewe kutrade wakati wa news kwa sababu wanajua watu wanatengeneza hela nyingi sana wakati wa news. Unaona? Ikitolewa news ikaonyesha kwamba currency itabuy, a lot of people wana engage kwenye trade, wanaenda wanabuy na wanatengeneza hela. Sasa kuna baadhi ya broker hawaruhusu hicho kitu, wanakukataza wewe kuingia kwenye position. Unaona? Kwa hiyo lazima ufanye research yako wewe ndogo na ujue kwamba utamtumia broker gani atakaye kufaa kwenye maisha yako ya trading ili kufanya safari yako iwe rahisi na iwe nzuri yenye mafanikio kwenye maisha ya kutrade. Kumbuka kutrade sio mchezo wala sio game. Watu wengi wananipigia simu wananiambia, wananiuliza nitachezaje forex? Come on. Forex unacheza? Hauwezi ukacheza forex. Forex unafanya trading ukiwa na uelewa au na elimu sahihi. Unafanya analysis, una trade. Kuna watu ma professional. Unaona, watu wanaenda wanasoma huko na ma PhD na ma degree, wanaajiriwa na ma hedge fund, wanaenda kazi yao ni kutrade, ni kufanya analysis. Unaona? Alafu unakuta mtu tu wewe upo hapa unaniambia naweza vipi nikacheza forex. No, tusichukulie poa kiasi hicho. Huu sio mchezo, hii sio game, hii ni biashara na ni biashara kubwa sana ambayo inabadilisha maisha ya watu, watu ambao wako serious na wanataka kujifunza na wanataka kuifanya biashara ya forex. Kwa hiyo nadhani hicho ni kitu cha msingi sana hapo nimekwambia kuhusiana na broker. Mimi nakupa direction, wewe utafanya homework na utajua uchague kipi au ufanye kitu gani. Kwa hiyo nimekupa direction hapo kwamba ili pia upate mafanikio kwenye hii biashara unatakiwa kujua kwamba kuna watu wa katikati, kuna watu ambao wanatuunganisha sisi na masoko ya trading, na watu hao ni mabroker, na mabroker hao wapo wa aina mbalimbali na wana option tofauti tofauti. Kwa hiyo lazima ujue kwamba unamtumia broker gani, kwa sababu pia kuna broker ambao ni scammers, kuna broker wajanja wajanja, unaona, kuna mabroker wengine ni yani, kwa mfano mabroker wa South Africa wengi malalamiko ni mengi, watu wanalalamika sana juu ya mabroker wa South Africa. Unaona? Kwa hiyo lazima ujue kwamba wewe unavyoingia kwenye hii biashara lazima ujue, usiwe tu unaingia kichwa kichwa, unaenda tu una deposit tu hela unaweka, lazima upate uhakika. Unaona? Unaweza ukaenda ukasoma hadi ukawa unasoma hizi information, au unaweza ukaenda kwenye IMF ukaingia kwenye mtandao yao ya International Monetary Fund ukaangalia broker ambao wamekuwa registered, ambao wanatambulika na IMF. Unaona? Hao kidogo watakuwa trusted kwa sababu wapo chini ya IMF man. Unaona? Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo unatakiwa uvizingatie wewe kama beginner, na lazima ujue hayo ndo maisha na hayo ndo mazingira ya forex trading. Sasa hapo nadhani utakuwa umenielewa. To move kwenda kwenye point yetu namba 5. Hapa sasa utatakiwa kuanza kutesti strategy zako ambazo umeshajifundisha au umefundishwa, uzitrade kupitia demo account. Kabla hujaanza kutrade kupitia real account, kwanza ni muhimu au ni vizuri kwa ushauri tu ukaanza kutrade kupitia demo accounts. Hawa mabroker ambao nimetoka kuwazungumzia, wengi, asilimia kubwa ya mabroker wana offer account za demo. Unaona? Kwa hiyo unaenda tu unajisajili, una open demo account, Unawekewa kiasi fulani pale, labda dola 10,000, dola 1,000, unakuwa unakitradia, unakitumia kufanya trade, lakini inakuwa ni pesa ya demo, hauwezi kuitoa, ni numbers, lakini zitakupa uelekeo fulani, kwa sababu ukiwa una trade, kama ukiwin utaona inaongezeka, kama ukilose utaona inapungua. Kwa hiyo inakupa mazingira fulani, ni kama vile real account. Unaona, kwa hiyo unakuwa wewe mwenyewe unajipa mazoezi, unafanya practice, unaielewa game, unafanya analysis, unajifunza jinsi ya kuchambua soko. Unaona, unaenda una trade, unaona okay, kama umewin unaona okay, hii strategy inafanya kazi, lakini sasa sio unaangalia mara moja mara mbili, no, utatakiwa kutrade mara nyingi zaidi, kwa sababu kwenye masoko haya condition ni tofauti kila wakati, kila muda condition inaweza ikabadilika. Kwa hiyo usije ukatest mara moja mara mbili ukaona inafanya kazi, ukafungua lile account ukaenda kuweka hela ukaanza kutrade. Hapo utakuwa bado unajidanganya, kwa sababu umeitest hiyo strategy katika kipindi cha mazingira fulani. Sasa hayo mazingira yakija kubadilika tu, tayari wewe utakuwa upo nje na hutoweza tena kuelewa ni nini au nifanye ni kitu gani. Kwa hiyo ni vizuri kupata practice mara nyingi kadri inavyowezekana kupitia demo accounts ambazo zinatolewa na brokers wengi, walio wengi ambao wanatuwezesha sisi kutrade kwenye haya masoko ya kimataifa. Sasa unafanya vipi trading kwenye demo account? Unaona, kama nilivyokuambia kwenye demo account utawekewa kiasi pale cha demo ambacho hutoweza kukitoa, kitakuwepo pale pale, lakini kitakuonyesha kama kinaongezeka, kama kinapungua. Lakini lazima wewe ujitengenezee approach nzuri ya kutrade, kwa sababu hapa unachotakiwa wewe ni kutengeneza strategy yako. Kwa sababu nilishakwambia before kwamba utatakiwa kujieducate wewe mwenyewe, kujipa elimu juu ya fundamental pamoja na technical analysis. Kwa hiyo hapa kwenye demo account mara nyingi una test technical analysis, unaziangalia technical analysis, support na resistance, una test, unaangalia matokeo yake. Unaona Fibonacci retracement una test, unaangalia matokeo yake. Sijui demand and supply una test, unaangalia matokeo yake. Unaona, ukiwa tayari umeshapata elimu, umeshajua jinsi ya kufanya analysis kwa kutumia hizo strategy. Kwa hiyo utakuwa unajipa elimu wewe mwenyewe au unajipa practice wewe mwenyewe kupitia demo account. Una trade, unajitengenezea confidence, unajitengenezea ile namna ya wewe kuapproach haya masoko ya kimataifa. Kwa hiyo demo account ni kitu cha msingi na chenyewe huwezi ukakipita tu ukaenda umeshasoma somo, umejifunza, ukaenda kwenye real account ukaanza kutrade. Hiyo ni njia ambayo sawa unaweza ukapita ukiamua, lakini trader wengi hawajapita njia hiyo. Trader wengi wamepitia kwenye demo account. Kwa hiyo lazima ujue na lazima uipe heshima demo account, ujue kwamba sio kwamba mabroker hawa ni wajinga ambao wote wanatoa demo account. Wana maana kubwa kwamba practice, unaona, jifunze alafu fanya practice hiyo strategy ambayo umejifunza, alafu nenda ka deposit pesa, nenda ka trade. Kwa hiyo ni kitu cha msingi na ni kitu cha kukizingatia sana sana sana. Sasa naam, kitu kingine kinachofuata cha msingi sana ambacho wewe kama beginner unatakiwa kukifahamu ni kwamba unatakiwa sasa kutengeneza trading plan. Unaona? Baada ya kuwa tayari umeshaelewa forex market, ushaelewa jinsi biashara ya kuuza na kununua inavyo operate, umeshajipa elimu wewe mwenyewe na knowledge juu ya fundamental na technical analysis, umeelewa jinsi ya kumanage risk, unaona? Umeshachagua broker na umejua sifa za broker mbalimbali, unaona, na umeshaanza tayari na demo account, umetest strategy zako. Now it is the time to develop a trading plan. Unaona? Kwa hiyo sasa hapa ni sehemu ambapo na kwenyewe unatakiwa ufocus, ukubali kupoteza muda kuidevelop plan yako. Kumbuka kwamba ili ufanikiwe lazima uitengeneze. Utafundishwa sawa na mentor, atakupa mbinu mbalimbali, utafanya hivi, ufanye hivi, jinsi ya kuona entry, ufanye hivi. Lakini vitu vyote hivi bila wewe mwenyewe kukaa chini kuviarrange, kuvitengenezea plani, ujue ni sawasawa umepoteza, ni bure. Unaona, mentor anaweza akapiga kelele atakavyopiga kelele, lakini wewe mwenyewe usiporudi nyumbani kwako ukakaa chini ukachukua daftari na peni ukaanza kuanalyze na kuchora plani yako wewe mwenyewe kulingana na information mbalimbali ambazo umezipata na umeushibisha ubongo wako, ujue unaweza ukapotea, unaweza ukaishia njiani kwenye hii safari ya forex trading. Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa sana wa kutengeneza plani yako. Unaona, umeshajifunza, umeshajua mambo mbalimbali yanayo involve kwenye biashara ya forex trading.
Sasa unatakiwa ukae chini uanze kuchora plani kama ambavyo biashara yoyote ile inahitaji mtu kwanza afanye, tunasema kwamba lazima kwanza afanye uchunguzi, unaona, au afanye research, ajue kwamba biashara hii italipa au haitolipa, unaona. Lazima arudi akae chini aanze kuandaa plani yake, ataifanyaje hiyo biashara yenyewe, unaona. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo vina apply kwenye biashara yoyote ile kama ambavyo vina apply kwenye forex trading, unaona. Kwa hiyo kwenye forex trading na kwenyewe pia utatakiwa kutengeneza plani yako. Tena plani yako utatakiwa kuitengeneza ya kwako wewe mwenyewe, ya kwako wewe mwenyewe ambao unaiformulate kutoka kwenye akili yako, baada ya kuwa tayari umeshaushibisha ubongo wako, umeshajua kwamba mambo mbalimbali yanayo involve kwenye biashara ya trading yana operate namna gani. Sasa wewe ukitengeneza plani yako, manake hiyo ndo utakayoifuata, na unatakiwa ustick kwenye plani yako, usitoke nje ya plani yako. Kama plani yako inakwambia trade London session, manake ukienda ku trade New York session au Tokyo session, manake unaikosea plani yako. Kwa hiyo hivyo vitu vyote vinaanzia kwenye plani, kwa sababu kama nilivyokuambia, au hizo session zipo nyingi, sijui brokers wapo wengi, unaona. Ukija kwenye mambo ya ku manage risk, risk management zipo za aina mbalimbali, strategy mbalimbali za ku manage risk, unaona. Ukija kwenye kupata elimu hizo fundamental na technical analysis zipo nyingi nyingi mno, a lot of technical analysis. Kwa hiyo bila wewe kukaa chini na kutengeneza plan yako, ujue utakuwa kila siku ni mtu wa kwenda huku. Umesikia Fibonacci, umeenda kwenye Fibonacci, unaona. Umesikia kuna Bollinger Bands, umeenda kwenye Bollinger Bands. Umesikia kuna RSI, umeenda kwenye RSI. Umesikia MACD, huyo huyo MACD. Kwa sababu hujatengeneza plan yako. Plan yako ndio itakwambia kwamba ustiki kwenye vitu gani, udili na nini, ufanye kitu gani, uzingatie mazingira yapi, unaona, usitrade wakati gani, utrade wakati gani. Hivyo vitu vyote vinaanzia kwenye plani, na plani hawezi mentor akakucholea plani. Mi siwezi kukaa nikucholee plani, I can't do that man. Unaona, you have to do on yourself. Unatakiwa ukae chini uformulate plan yako wewe mwenyewe kutokana na information ambazo umeshakuwa feeded. Uitengeneze plan ambayo wewe mwenyewe ndio utakuwa unaifuata. Sasa hiyo plani kila siku unaifuata na unaiheshimu, unaona. Kwa hiyo hichi ni kitu cha msingi sana. Yaani hizi steps zote ninazokuambia, ukiruka step hata moja, kuna possibility unaweza ukaishia njiani kwenye hii safari ya forex trading. Kwa hiyo hizi ni steps ambazo nimekuandalia kwa mtiririko ambao unaotakiwa. Ukiufuata mtiririko huu, inaweza ikakupelekea safari yako ikawa rahisi au ikawa sio ngumu sana kama ambavyo imekuwa ngumu kwetu sisi wengine. Unaona? Kwa hiyo hapa mimi nimechukua knowledge yangu, nimekusanya uelewa wangu mimi nilivyoanza biashara hii, nilivyotafuta knowledge na vitu vyote nilipokosea na nini, nimekuja nimeformulate, nimekutengenezea wewe outline, nime outline points ambazo ni za msingi peke yake, unatakiwa wewe uzitumie na uzipitie ili uweze kupata mafanikio. Unaona? Kwa sababu sisi tulichelewa kwa sababu tulikuwa tunaruka steps. Unaona? Mtu unajifunza mbinu lakini hujui jinsi ya kumanage risk. Ukilose una lose kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo mimi hapa nimeziarrange na kuletea kwa mtiririko unaofuata. Make sure unazizingatia. Kama una sehemu unaweza kuandika, unaweza ukaandika ili uweze kuwa na mtiririko, ujue ufanye nini. Kama unataka kujifunza forex trading, ujue kwamba unatakiwa ufanye vitu gani, unatakiwa uanzie wapi hadi uje umalizie wapi. Unaona? Lakini hapa ndipo kwenye point number 6 ambayo nazungumzia develop trading plan. Unaona? Nilianza na kuelewa forex market jinsi inavyo operate, nikakwambia kwamba unatakiwa ujipe elimu wewe mwenyewe jinsi ya kufanya analysis kwa kutumia fundamental na technical analysis. Hiyo ilikuwa ni point namba 2. Lakini point namba 3 nikakwambia namna gani unaweza ku manage risk, utatakiwa ujifunze pia. Lakini nikaja nikakwambia kwamba utatakiwa kujifunza jinsi ya kuchagua broker na sifa za broker na umuhimu wa broker kwenye biashara yetu ya forex. Unaona? Namba 5 nikakwambia unatakiwa uanze na demo account ambayo tunapewa na hao hao mabroker. Unaona, ili tufanye practice, tufanye test ya hizi strategy ambazo tunakuwa tumeshajifunza kwenye point namba 2. Lakini sasa nakwambia kwamba unatakiwa utengeneze trading plan.
Si unaweza ukaona huo mtiririko wewe mwenyewe utaelewa. Kwa hiyo trading plan ni muhimu. Trading plan utachukua vitu vyote ambavyo tayari unavielewa, strategy ambazo umeshajifunza, risk management strategy ambayo umejifunza, broker ambaye tayari umeshamuona anafaa na yuko trusted, unaona, demo account unakuwa tayari umeshafanya practice, tayari umeshaona strategy ipi ambayo ina work out. Hapo hivyo vitu vyote ndio vinakuja kwenye trading plan, na make sure unaviweka kwenye karatasi au unaviweka kwenye popote pale ambapo wewe unaweza ukaviweka. Unaona? Mimi nimeweka trading plan yangu kwenye Google Drive. Unaona? Kwa hiyo sio kitu ambacho nakichukulia poa poa, ni kitu changu cha msingi, ndo mwanga wangu, ndo mwongozo wangu wa forex trading. Kwa hiyo sitaki kukipoteza by any means. Unaona? Nikikiweka kwenye karatasi naweza nikakilose. So nimekiupload kwenye Google Drive. Anytime, chochote, muda wowote, najua kabisa plan yangu ni hii na sitakiwi kutoka nje ya plan yangu. Unaona? Kwa sasa nadhani utakuwa umenielewa na umeelewa umuhimu wa kutengeneza trading plan na kujua kwamba una stick kwenye plan yako ili uweze kupata mafanikio ya kwenye forex trading. Sasa to move twende kwenye point yetu namba 7. Sasa ni wakati wa kuanza kutrade kwenye real account, lakini tutaanza kwa kudeposit kiasi kidogo. Unaona? Normally hapa tunaweza tukaanza na kile kiasi cha chini kabisa ambacho broker amekiweka kama minimum deposit. Kwa hiyo kama broker wako amekwambia kwamba minimum deposit ni 10 USD, manake hiyo hiyo ya chini kabisa ndo tutakayoanza nayo kwenye real account. Usije ukaanza tena kwenye real account kwa sababu tayari umesha test strategy ukaona imefanya kazi, ukaja kwenye real account uka deposit dola 500 au dola 1000 wakati wewe ni beginner. Usifanye hivyo. Unaona? Masoko always yapo na yataendelea kuwepo. Yaani soko litaendelea kuwepo tu. Unajua kitu cha ajabu kuhusu masoko haya ni kwamba hayakwambii kwamba umezidisha bwana kwa leo simama au usifanye hivyo. No, alikwambii hivyo soko. Unaona? Kwa hiyo utatakiwa wewe mwenyewe kujimanage wewe mwenyewe, kujiguide wewe mwenyewe juu ya soko. Soko liko pale kwa ajili yetu na litaendelea kuwepo kwa ajili yetu. Kwa hiyo wewe unatakiwa ustick kwenye mpangilio unaotakiwa. Unaona? Na mpangilio mzuri ni kwamba uanze na kiasi kidogo unapoanza na real account, kwa sababu tayari umetoka kwenye demo account. Kwenye demo account huko najua ulikuwa unaona numbers nyingi, ulipewa labda dola 10,000 au dola 1,000 ukawa unazitumia kufanya analysis, kutrade kwenye demo. Lakini inapokuja kwamba una deposit pesa yako mwenyewe, hiyo ni kesi mpya kabisa. Utatakiwa kuanza na kiasi kidogo ili upate sasa ule uzoefu au experience ya kutrade kwenye real account. Unaona? Kwa sababu sometimes unajua real account is real account. Unaona, na demo ni demo. Kwa hiyo unatakiwa utofautishe. Unaona, demo ni demo na real account ni real account. Kwa hiyo usilete masiara na real account. Real account pale unatakiwa uwe makini na ujue kabisa kwamba approach nzuri ya kutrade kwenye real account ni kuanza na kiasi kidogo. Kama nilivyokuambia, minimum deposit ya broker wako ni kiasi kizuri au ni kianzio kizuri cha kuanzia. Kwa hiyo utaangalia kama unamtumia Exness, basi utaanza na dola 10 ambayo ndo minimum deposit. Kama unamtumia XM, of course brokers wengi minimum deposit ni USD 10, wengi sana. Kwa hiyo nadhani hicho ndo kiasi kizuri cha wewe kuanza. Unakuwa unaanza ukiwa una trade kwenye real account, lakini ukiwa bado unaendelea kugain experience. Unaona? Unakuwa una gain experience, unakuwa unaendelea ku implement zile strategy mbalimbali ulizojifunza, unakuwa unaendelea kuimplement zile risk management strategies ambazo umejifunza. Unaona? Mpaka baadaye utajikuta sasa wewe mwenyewe umekaa sawa sawa na una uhakika kitu fulani ukikiona unaona kabisa hichi ndio kama nilikiona juzi hichi, hichi kina buy. Unaona, na ukienda nayo unaona inaenda uelekeo ule ule. Hiyo inatokana na experience. Experience na yenyewe ni kitu cha muhimu sana kwenye hii game, kwa sababu mtu mwenye experience kwenye hii game ana possibility nzuri zaidi ya kuelewa zaidi na kuona kwamba bei itaenda wapi. Unaona, kutokana na experience. Lakini experience unaipataje? Experience unaipata kwa kufanya vitu Sawa sawa, kwa kufanya practice sahihi. Unaona, kama umefanya kwenye demo account, umekuja kwenye real account, ukaanza na account ndogo ya dola 10, ukatoka hapo ukakuza, uka grow, ukaja kwenye account ya dola labda 50, ukatoka hapo ukaja kuanza kumanage account ya dola 100. Maanake hapo una experience ya kumanage account ndogo, una experience ya kumanage account ya mid size, unaona? Kwa hiyo unakuwa unachukua experience mpaka inafika wakati una manage a lot of money, unakuwa una experience kubwa. Lakini usiwahi kama ambavyo kwenye biashara nyingine. Unajua mimi nashindwa kuelewa beginners wengi. Yaani wanaichukulia forex kama ni biashara sijui ya namna gani, unaona? Wengine wanaichukulia kama game. Lakini kama biashara zingine, hata tuchukulie tu mfano wa kawaida, biashara nyingine za kawaida zozote zile, chukulie mtu anayetaka kufungua mama ntilie. Unaona? Tuchukulie tu mazingira hayo. Watu walio wengi wafanya biashara, mtu hawezi akaenda tu ukakuta tu ndo anaanza mwanzoni akawa ameweka hela nyingi au ameanza na mtaji mkubwa, kwa sababu huna uhakika kwamba je, watu watakuja kula, watu bado hawapajui hapa sehemu ambapo nimefungua. Huna uhakika huo, unaona? Kwa hiyo lazima kwanza utaanza, oh, ngoja kwanza hebu nipike labda chakula cha 200,000, nione kama watu wakiwa wengi basi kesho nitaongeza, nitapika chakula cha 300,000, 400,000. Unaenda una grow. Forex ni biashara, yani usijisahau, usichukulie forex ni game, usijisahaulishe. Forex ni biashara, tena ni biashara ambayo inafanywa kwa akili kubwa sana, na kuna player wenzako ambao wana ma PhD, unaona, wana elimu kubwa sana ambao upo nao kwenye uwanja mmoja mnacheza wote. Kwa hiyo usichukulie poa hii game, usichukulie kwamba hii ni game ya kucheza. No, this is life, this is money. Unaona? Kwa hiyo lazima uwe makini na ujue kwamba approach zako ndo zitakazo kufanya uwe na consistency kwenye hii game ya forex trading. Sasa ni vizuri ukaanza na account ndogo. Unapoanza na unapo decide kwamba upo tayari, umeshakuwa upo tayari, ukaamua kwamba unaanza sasa kutrade kwenye real account, ni vizuri sana ukaanza na tunasema kwamba ukadeposit kiasi cha chini kabisa kwanza, ukaanza kuangalia strategy zako, pamoja na kwamba umesha test kwenye demo, lakini real account ni real account. Utaangalia pale, uta trade, then ukiona matokeo yanakuja mazuri, uta add position, utaongeza position. Unaona? Hakuna kitakachokuzuia. Soko liko muda wote, liko wazi, liko open, likifunguliwa linakuwa open, likifungwa linafungwa, lakini litafunguliwa na itaendelea hivyo. Unaona? Biashara hii haiwezi kuisha leo wala kesho. Kwa hiyo usiwe na haraka au usiwe na ile tunasema greed kubwa, no. Soko lipo na litaendelea kuwepo. Nenda kwa mpangilio, fata mpangilio unavyotaka, na mpangilio unataka uende step by step ili uweze kuwa profitable kwenye hii game. Kwa hiyo hii point hapa ni vizuri na ni kitu cha msingi sana, ukaanza na akaunti ndogo kisha ukaikuza, ukawa unaigrow kidogo kidogo, akaunti ikawa inakuwa kubwa, then hapo utakuwa una experience kubwa na utakuwa unapata mafanikio mazuri. So let's move on. Kitu kingine ambacho unatakiwa kuifahamu wewe kama beginner, ambacho ni kitu muhimu sana kwenye hii biashara ya forex trading, ni jinsi ya kutunza kumbukumbu. Unaona? Umuhimu wa kutunza kumbukumbu. Hicho ni kitu cha muhimu biashara yoyote ile, anayeuza duka, anayeuza nguo, anayeuza vipodozi, anayeuza spare za magari, whatever, lazima atunze records, lazima aweke tunasema database ya biashara yake, ajue kwamba ameuza vitu gani, kitu gani kinatoka, kitu gani hakitoki, unajua vitu kama hivyo. Unaona? Kwa hivyo ni vitu ambavyo vinahitajika kwenye biashara ya aina yoyote ile. Sasa forex trading na yenyewe ni biashara. Tena kwenye forex trading ndo kuna umuhimu mkubwa sana wa kuweka kumbukumbu. Unaona? Kwa sababu forex trading ni biashara ambayo tunaifanya kwa mbinu, strategies. Tunatumia mbinu tofauti tofauti. Sasa hizi mbinu usipokuwa na namna nzuri ya kuweka record, kujua kwamba ni mbinu gani ime work out au haija work out, itakuwa ni kibarua kigumu sana kwako. Kwa hiyo lazima uwe unatunza record au kumbukumbu za kila trade yako utakayoingia. Umeingia umebuy, tunza kumbukumbu. Umeingia umesell, tunza kumbukumbu. Popote pale unaweza ukaandika, unaweza ukatumia platform mbalimbali kama trading journal na vitu vinginevyo, lakini kinachotakiwa ni kutunza kumbukumbu. Na kumbukumbu zenyewe unazitunzaje? Unaona, lazima ujue kwamba unatunza kumbukumbu katika namna ipi ili ikusaidie wewe, kwa sababu hapa tunaangalia kwamba kutunza kumbukumbu ili tusaidie sisi wenyewe.
Unaona? Kwa hiyo wewe kama beginner lazima ujue kwamba utatunza kumbukumbu, lakini katika kumbukumbu hizo utakazozitunza za trade zako unazitunzaje? Sasa kuna vitu vya msingi hapa ambavyo nimevi highlight, nataka nikuambie ili uvizingatie wakati mwingine utakapokuwa unaweka record ya trade zako. Kitu kikubwa ambacho unatakiwa ukiweke kwenye hiyo record au kumbukumbu yako ni kwamba reason kwanza, sababu kwa nini umeweka entry, kwa nini umeingia hapo kwenye hiyo trade. Kama umebuy Euro USD, basi unaona kwenye unapoweka record za hiyo pair ambayo umeibuy, lazima uandike kwa nini umeibuy, umeona nini hadi umeibuy, au umesikia nini hadi umeibuy. Kwa hiyo hapo utaweka reasons au sababu zilizokupelekea wewe hadi ukaweka entry ukaingia kwenye market, au ukaweka exit ukatoka kwenye market. Unaona? Lakini pia lazima uainishe sababu za kuweka profit au stop loss sehemu fulani. Utaweka hapo kwenye hizo kumbukumbu zako ambazo zinakuwa zina umuhimu kwenye career yako wewe mwenyewe, zitakusaidia wewe mwenyewe. Mwisho wa siku ukikaa ukichukua daftari ukianza kuzianalyze, utaona okay, hii trade nilibuy hapa kwa sababu gani? Niliona bearish engulfing au bullish engulfing. Hapa nilibugi, kumbe kwa nini nilitolewa? Kumbe hapa nyuma kulikuwa kuna mazingira naye, au kumbe kulikuwa kuna news ilitokea hapa. Unaona? Kwa hiyo hizo data huwezi kuzipata kama huja keep records, hujaweka kumbukumbu. Lazima uweke kumbukumbu. Lakini kitu kingine ambacho mimi huwaga nakiweka kwenye kumbukumbu ni lesson, unaona? Learned, somo ambalo nimelisoma kutoka kwenye hiyo trade. Trade yoyote, either niwe nimewin au niwe nimelose, lazima niweke lesson ambayo nimejifunza kutoka kwenye hiyo trade. Kumbuka kila trade ni fundisho kwako. Kila trade uwe umepata uwe umekosa, inakufundisha kitu. Sasa ukiacha tu ipite juu juu, manake hutoweza kujifunza kitu ambacho imekufundisha. Kwa hiyo mimi waga nikitrade huwa naandika, unaona? Huwa naweka sababu za kwa nini nimeweka entry hapo, kwa nini nimeweka exit hapo, kwa nini nimeweka stop loss hapa, kwa nini nimeweka take profit pale. Unaona? Na mwisho wa siku unakuja kuweka lesson. Trade yenyewe ikishakuja, ikisha trade sasa, kama nimetolewa au kama nikiwa nimewin, naandika lesson ambayo nimejifunza kwamba okay, hapa nimewin lakini nimejifunza kwamba bla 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 bla, nikiona hivi na hivi kuna hichi na hichi na hichi na hichi na hichi. Au hapa nime lose, nimekosa, lakini nimejifunza kwamba kumbe wakati mwingine unaweza ukaona bearish engulfing ukahisi bei inashuka na ikawa ipo kwenye uptrend, lakini isishuke ikawa bado inaendelea kupanda. Kwa hiyo kuna vitu, kuna some information ambazo zitakuwa valuable kwako ambazo utazipata ukiwa makini kwenye kuweka record za trade zako. Kwa hiyo hichi ni kipengele cha muhimu sana ambacho pia beginner huwaga wanakizingatia. Yaani leo nataka niwaambie vitu ambavyo beginners wengi huwa mnavidharau na mnaviona havina maana, lakini kimsingi hivyo ndio vitu ambavyo vinawafanya matrader wakubwa waendelee kuwa wakubwa na waendelee kuwa wanatengeneza hela kwa kiasi kikubwa sana. Unaona? Kwa hiyo make sure una keep records za trade zako na unafuata hii system, unaendelea kuweka record, iwe umepata iwe umekosa. Record ni kitu muhimu sana. Siku ukikaa tu ukiwa una muda unafanya analysis, unaangalia ni umewin trading ngapi, umelose trading ngapi, kwa nini uliichukua hii trade, kwa nini uliiacha hii trade, kwa nini uliweka entry kwenye hii trade, kwa nini uliweka exit hapa kwenye hii trade, kwa nini ulifanya maamuzi yote kwenye trade mbalimbali ambazo unakuwa wewe ulizichukua. Sasa yale maamuzi ndo ukianalyze unajikuta unaendelea kuwa stronger, unaendelea kuwa na experience kubwa na unaendelea kuwa na uzoefu mkubwa sana kwenye masoko ya kimataifa. Kwa hiyo make sure unaweka records zako vizuri. Yes, kitu kingine cha msingi sana ambacho nataka nikwambie wewe rafiki yangu beginner ni kwamba kwanza jifunze kucontrol emotions zako, lakini pili kuwa tayari kupoteza. Hayo ni maneno mawili machungu sana na mabaya sana ambayo pengine hutopenda kuyasikia, lakini kwa bahati mbaya sana ni sehemu ya mchezo wenyewe wa forex trading. Kwa hiyo tunasema kwamba jifunze namna gani nzuri ya kucontrol emotions zako. Unaona, vitu kama fear pamoja na greed vinaweza vika influence trading decision zako. Unaona, kwa sababu kuna wakati trader anakuwa ana uhofu sana, unaona, juu ya kupoteza, lakini kuna wakati trader anakuwa ana matamanio au matarajio makubwa juu ya kutengeneza au kuongeza. Kwa hiyo Hivyo vitu viwili tunasema ndio vinavyo drive soko lenyewe la forex. Unaona, eh? Soko la forex linaendeshwa na hizi emotion mbili, fear and greed. Kuna watu wana fear, kuna watu wana greed. Kuna watu wana matamanio au matarajio ya kutengeneza hela, kuona kwamba pesa fulani au currency fulani ita buy au ita sell, lakini kuna watu wana hofu kuona kwamba currency fulani au pair fulani ita buy au ita sell. Kwa hizo emotion lazima ujue namna nzuri ya kuziapproach, na lazima uwe disciplined, lazima uifate trading plan yako, na lazima uavoid kutengeneza move kutokana na emotion. Yani emotion zisipelekee wewe ukafanya maamuzi eti kwa sababu umehisi kitu fulani. Unaona, eh? Sasa hapo kuna vitu vya kisaikolojia vinaingia ndani yake. Hapo utatakiwa kuwa na approach nzuri sana au kuelekezwa vizuri sana namna nzuri sana ya kumanage hizo emotions zako au kuzicontrol emotions zako, kwa sababu ni kweli kuna wakati unakuwa na emotion kweli, yani unaona, eh? Hasa hasa pale kwa mfano labda umeibuy currency fulani alafu unaona ina sell, au umeisell currency alafu unaona ina buy. Yani kwa kifupi bei ikikukataa, bei ikienda tofauti na wewe, pale huwezi kuzuia emotion. Ni kazi kubwa sana kuzuia emotion, unaona, eh? Lakini tunatakiwa sasa tujue namna jinsi ya kucontrol hizi emotion, na hatutakiwi kufanya maamuzi kutokana na emotions zetu. Unaona, haitakiwi kabisa kwenye trading. Lakini kitu kingine cha msingi sana ni kwamba lazima tuwe tayari kwa kupoteza, lazima tuwe tayari for losses, kwa sababu losses it is a part of the game. Unaona, kwenye hii game ya forex kupoteza pia ni mojawapo ya kitu ambacho kipo na kipo sana kwenye forex trading. Kwa hiyo utapoteza tu, utaki usitaki, utapoteza tu, uwe beginner uwe pro, utapoteza tu. Unaona? Lakini kinachomtofautisha pro na beginner ni kwamba pro anapopoteza anawahi kutoka kwenye hiyo position inayoenda tofauti na yeye. Sasa sisi beginner tuna tatizo hilo. Unaona, tunapopoteza tunaacha, tunapoteza sana kwa kiasi kikubwa, au bei imetukataa imeenda tofauti na sisi, tuna add more position, tunaingia tena kwenye position mpya tukiwa tupo bado tupo wabishi, tunabishana na trend. Unaona, wewe umebuy, bei imesell, imekutoa kwenye stop out, unaingia tena una buy tena, unarudi una buy, unatoa tena kwenye stop out, bei inaendelea kushuka, wewe una buy tena. Unaona, unapigana na trend. Kwa maana nyingine unapigana na big player in the market. Kuiweka sawa hii maana yake unapigana na hedge funds, professional trader. Huwezi kufanya hivyo, huwezi kutoboa, huwezi, haiwezekani. Unaona? Kwa hiyo trend kama trend inapelekwa au tunasema kwamba inaendeshwa na hawa money maker. Unaona? Money maker ndio wanaoiendesha trend. Sasa trend ina sell, wewe una buy, it means unapishana na trend, unapishana na money maker, unaenda against. Unaona? Kwa hiyo hapo lazima ujue kwamba uwe tayari kupoteza. Kupoteza ni part ya game, na unapopoteza lazima ukubali au uruhusu kujifunza kutoka kwenye hiyo hasara ambayo umeipata. Kila hasara, kila loss utakayoipata, nimekwambia kuna somo ndani yake. Ukikaa kama ulikuwa ume keep record kama nilivyotoka kukwambia point iliyopita, kama uliweka record vizuri na umekuja imetoka kwamba imefeli, ume loss hiyo trade, ukianalyze vizuri, ukichunguza, utagundua kuna sehemu ulikosea au kuna sehemu kuna kitu fulani kilienda tofauti, then hapo ndo lesson learned, utajifunza kitu. Unaona? Kwa hiyo hii point yangu ni kwamba lazima uwe tayari kucontrol emotion, lakini pia lazima ujiandae na uwe tayari kukubali losses, kwa sababu ni part of the game of trading. Kwa hiyo sasa tuendelee na point yetu inayofuata. Sasa point yetu ya mwisho kabisa kwa leo tunasema kwamba utatakiwa kuendelea kujifunza na kujifunza, kuendelea kuadapt strategy mbalimbali, kuendelea stay informed, kuwa tayari kupokea mabadiliko yoyote yale au changes zozote zile zitakazokuwa zinaendelea, kwa sababu tunafahamu wote kwamba forex trading ni dynamic, yani unajua ni soko ambalo dynamic, wakati wote linaweza likapanda au likashuka. Unaona? Kwa hiyo lazima ujifunze jinsi ya kuadapt kwenye market conditions za aina mbalimbali ambazo zitakuwa zinatokana na aina mbalimbali. Lazima ujue jinsi ya kurefine strategy zako. Unaona?
Lazima ujue kwamba strategy hii okay inafanya kazi, je, imemiss nini au kwa nini hapa haijafanya kazi? Inawezekana kuna kitu fulani unaiongezea. Unaona? Kwa hiyo strategy yako unaweza ukawa unaidevelop wewe mwenyewe, unaiongezea vitu fulani kutokana na challenge ambazo utakuwa unakutana nazo. Unaona? Kuna watu wengine waga wanabadilisha strategy, lakini kimsingi hawatakiwi kubadilisha strategy, wanatakiwa kuiongezea vitu vingine vya maana zaidi hiyo strategy walionayo. Kuna mtu anakuwa na strategy bora kabisa, lakini imempa loss mara moja au mara mbili, anaiacha, anaona ni strategy mbaya. Unaona? Hicho ni kitu cha ajabu sana, kwa sababu huwezi ukapata strategy ambayo ina 100% ya ushindi, haipo duniani. Unaona? Kwa nini haipo? Kwa sababu top traders wanafeli. Kama ingekuwepo, manake top traders wasingekuwa wana lose, lakini top traders wana lose na wana lose, isipokuwa ni kwamba wana lose kiasi kidogo tofauti na wanavyo win. Kwa hiyo wana win kwa kiasi kikubwa, lakini wana lose kwa kiasi kidogo, lakini wana lose, lose ipo pale. Kwa hiyo kama kungekuwa kuna strategy ambayo ina uhakika wa 100% kwenye market, manake tegemea kwamba mtu fulani asinge lose hata mara moja, lakini haipo hiyo strategy. Na usije ukajisumbua wewe kama beginner kuitafuta strategy hiyo ambayo itakuwa ina uhakika wa 100% za ushindi. Haipo. Yaani I can bet you haipo, na utahangaika, utapoteza muda miaka na miaka na hutojua trading kwa sababu unachokitafuta hakipo. Unaona eh? Kwa hiyo sasa kitu cha msingi hapa ambacho nataka nikisisitize ni kwamba continuous learning and adaptation. Lazima ujifunze, yani lazima hii game ya forex trading lazima uwe up to date, tunasema. Lazima uwe up to date, lazima usisibe masikio yako, lazima ufungue masikio yako, usikilize information mbalimbali. Kama nilivyokuambia kuna matukio kama ma Black Swan. Ni vipi utasikia kuhusiana na vita au kimbunga au maafa fulani ya volcano ukiwa umeziba masikio yako? Huwezi kusikia. Unaona? Kwa hiyo lazima uwe tayari kuadapt kwenye mazingira mbalimbali ya trading, na lazima uwe na hii spirit ya continuous learning. Lazima uendelee kujifunza, hakuna kuacha, hakuna mwisho kwenye forex trading. Kama ambavyo kwenye issue yoyote ile watu wanasoma, lakini nashangaa kwenye forex trading mtu anataka akishapata strategy yake then imeisha, awe anatengeneza hela tu, anaenda kwenye market anatoa hela, anaondoka kwa strategy hiyo hiyo ambayo alijifunza miaka 5 6 iliyopita, asibadilishe chochote, asiongezee chochote. No, biashara ya forex haiko hivyo. Unaona, strategy ndo tunasema ndo kama mtaji wako. Strategy kwenye biashara ya forex ndo siri yako, ndo mbinu yako. Unaona? Kwa hiyo strategy yako wewe lazima ujue kwamba kuna wakati itakutana na dhoruba, kuna wakati itakutana na mawimbi, kuna wakati itakutana na upepo mkali. Sio, unanielewa vizuri ninaposema Black Swan events? Unaona? Lazima unielewe vizuri. Kwa hiyo hiyo strategy yako utatakiwa kuwa na unaiadapt kwenye mazingira tofauti tofauti. Yametokea mazingira haya, lazima ujue strategy yangu ina work out, ni iko vizuri, iko bora sana, lakini kuna mazingira haya, kuna mazingira haya, je, niiongezee nini, niipunguzie nini? Hivyo ndo professional trader jinsi wanavyoishi kwenye haya maisha ya kutrade forex pamoja na hizi currency nyingine kama commodities na vitu vingine vingine. Kwa hiyo somo langu la leo ilikuwa nataka nikupe mwangaza wewe beginner, wewe trader ambaye una ndoto za kutaka kuwa trader mkubwa, una ndoto za kutengeneza hela kutoka kwenye trading, lakini ujue uanzie wapi uishie wapi. Unasikia sikia tu forex trading, forex trading, lakini ujui ina involve nini au uanzaje. Then nimekupa huo mwongozo ambao ukiufuata manake utakurahisishia wewe kuifanya safari yako ya kufikia mafanikio ya forex trading iwe nyepesi au iwe rahisi zaidi. Kwa hiyo make sure una subscribe kwenye channel yetu ya mpgforex ili uendelee kuwa updated, uendelee kupata video za mafunzo mbalimbali nyingi kama hivi, na unabonyeza notification bell, kwa sababu ukibonyeza notification bell maana yake kila ninapoachia video wewe unakuwa wa kwanza kupata information. Kwa hiyo nadhani tunaendea mwishoni mwa mwaka 2023 na tuna approach mwaka mpya 2024. Kwa hiyo I want to wish a happy new year all of you, na I hope mwaka 2024 tutauanza vizuri sana kwa pamoja, kwa sababu mwaka huu tunaumaliza kwa pamoja vizuri. Kwa hiyo tarajia videos nyingi sana za mafunzo mbalimbali, unaona, zinazohusiana na mafunzo ya forex trading, lakini pia pamoja na cryptocurrency. Kuna channel yangu nyingine ya mpgcrypto, make sure unaenda kuicheki pale kwenye description, unaenda kusubscribe, na kwenyewe tutaanza kuachia video za namna jinsi ya kutrade cryptocurrency. Unaona cryptocurrency kama Bitcoin, Solana, Unaona, na pesa nyinginezo za kidigitali, shitcoin zote. Kwa hiyo tutakuwa tunaweka na mafundisho kwenye ile channel namna jinsi ya kutrade hizo cryptocurrency, bitcoin na vitu vinginevyo. Kwa hiyo make sure unaenda kusubscribe kule pia ili tuendelee kuwa connected. Kwa hiyo kama utahitaji mafunzo basi mpgforex tunatoa mafunzo, nenda kwenye description nimeweka linki pale. Lakini pia kama utahitaji broker mzuri wa kumtumia, nenda kwenye description nimekuwekea link ya Exness, unaweza ukaenda na ukaifuata, ukaenda uka open account na uka trade. Unaona? Lakini pia kama utataka mawasiliano ya moja kwa moja na mimi hapa Jobson Edward, basi unaweza ukanicheki kupitia namba yangu ya simu ambayo ipo pia kwenye description. Unaona? Na tukapiga story, tukawa tumeeleweshana na tukawa tumefikia mwafaka. Kwa hiyo all in all, I wish you Merry Christmas and a Happy New Year. All of you, I wish you the best.